Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye somo hili la mirathi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo hili la mirathi na bado tukiwa kwenye watu wenye kurithi fungu la nusu. Na tayari kwenye darsa zilizopita tumewataja watu watatu. Wa mwanzo alikuwa ni mume, na tukajaribu kueleza kiasi kinachotosheleza kwa vipi mume ataweza kurithi fungu la nusu. Na tukaja kwenye darasa jingine tukamweleza mtu wa pili mwenye kurithi fungu la nusu, naye tukamuona kuwa ni bintu, na tukajaribu kueleza kiasi kinachotosheleza kwa namna gani ataweza kurithi fungu hilo la nusu. Lakini pia kwenye darasa nyingine tukamwelezea mtu wa tatu katika wale wenye kurithi fungu la nusu, naye tukamuona ni bintu libni, na tukajaribu kueleza kwa kiasi ambacho kinatosheleza. Leo hii bado tuko kwenye watu hao hao wenye kurithi fungu la nusu, lakini leo tuko kwenye mtu wa nne ambaye tunamuona hapa ni al-ukhtu ash-shaqiqa, na tuna haya yafuatayo. Tunasema kwamba al-ukhtu ash-shaqiqatu tarithu nisfa bi arba'ati shurutin. Tarithu al-ukhtu ash-shaqiqatu, hurithi dada baba mmoja mama mmoja, an-nisfa fungu la nusu, bi arba'ati shurutin, kwa sharti nne. Tunapenda ndugu mfuatiliaji usikilize kwa umakini zaidi, kwa sababu hili ni somo la mirathi, si somo la kawaida kama ilivyo fiqhi ya kawaida. Inahitaji umakini wa kutosheleza. Mtu wa nne katika watu wenye kurithi fungu la nisfu ni dada baba mmoja mama mmoja, na tunasema tarithu al-ukhtu shaqiqatu nisfa, hurithi dada baba mmoja mama mmoja fungu la nusu, bi arbaati shurutin, kwa sharti nne. Sharti ya kwanza, adamu alfar'i alwarithi lilmayiti, ni kukosekana tawi lenye kurithi kwa mayiti. Na tawi tumesema ni mtoto, na mara nyingine inawezekana tawi ni mjukuu wa mayiti atokanaye na mtoto wake mwanamme. Tulipokuwa tunaeleza mustalahatu ilmi alfaraidhi, tulilikutia swali hili alfaru, ma huwa alfaru, tawi ni lipi hasa, na tukafafanua. Rejea huko insha Allah kwenye darsa namba 2 na 3 utayaona hayo. Sasa sharti ya kwanza inayompa haki ukhtu shaqiqa kurithi fungu la nusu ni adamu alfar'i alwarithi, kukosekana tawi lenye kurithi lilmayiti, kwa yule maiti, kabnin, kama mtoto wa mayiti mwanamme, au bintin, au mtoto wa mayiti mwanamke, au ibn ibni, au mjukuu mwanamme wa mayiti, yani atokanaye na mtoto wake mwanamme, au binti ibni, au binti ibnin, au mjukuu wa kike wa mayiti atokanaye na mtoto wake mwanamme. Hao ndio faru alwarithi wanaitwa, kila mmoja ni faru alwarithi. Hiyo ni sharti ya kwanza. Ili ukhtun shaqiqa arithi fungu la nisfu ni kukosekana tawi lenye kurithi kwa yule maiti, kama mtoto wake mwanamme au mwanamke, au mjukuu wake mwanamme atokanaye na mtoto wake mwanamme, au mjukuu wake mwanamke lakini vile vile atokanaye na mtoto wake mwanamme.
Hiyo ilikuwa ni sharti ya kwanza. Na ili kupata raha kabisa, ndugu mtazamaji, basi ni vyema upate mkarara wetu huu Taisiru Fiqhi Almawarithi, utapata raha ya kuangalia na kusikiliza, kwa sababu utayaona live yale ambayo tunayazungumza. Sharti ya pili ya kurithi ukhtu shakika fungu la nusu, adamu wujudi al-asli alwarithi, ni kukosekana kupatikana kwa asli yenye kurithi. Tulipokuwa tukieleza mustalahatu ilmi alfaraidhi al-aslu, tumesema ni baba, babu ndo aslu alwarithi. Ikiwa aslu tu, basi hata mama na bibi wanaingia kama tulivyoeleza kule, lakini ikielezwa adamu wujudi al-asli alwarithi, ni kukosekana kupatikana kwa asili yenye kurithi, huwa tunakusudia kalabi waljaddi, kama kuwepo kwa baba na babu. Akiwepo baba mzazi wa mayiti au babu wa mayiti, basi ukhtu shakika hata awe ni mmoja hawezi kurithi fungu la nusu. Ikiwa yupo baba mzazi atakosa kabisa. Ikiwa yupo baba mzazi, ukhtu shakika hata wawe ni 100 hawarithi kitu, watamkaba mama yao tu. Umefahamiana? Hawarithi kitu. Lakini ikiwa atakuwepo babu na ukhtu shakika, hayo itakuwa ni masail maalum yanaitwa aljad wal ikhwa. Ukhtu shakika tarithi, lakini sio fungu la nusu tena, akiwa yupo na babu mzaa baba. Lakini kuwepo kwa baba mzazi, ukhtun shakika hana atakalolirithi. Kuwepo kwa babu pamoja naye, basi ukhtun shakika atarithi, lakini hatorithi fungu la nusu. Yatakuwa hayo ni maswali ya jaddu wal ikhwa, inshallah tutakuja kuona huko mbele. Na sharti ya tatu ya kurithi ukhtun shakika fungu la nusu, an takuna wahidatan, awe ni mmoja tu. An takuna wahidatan, awe ni mmoja basi. Na sharti ya nne, alla yakuna maha akhun laha, asiwepo pamoja naye kaka yake, yuasibuha, atakayemwingiza kwenye waswaba. Alla yakuna maha akhun laha, asiwepo pamoja naye kaka yake, yuasibuha, atakayemwingiza kwenye waswaba. Ina maana ikiwa pana ukhtun shakika na akhun shakika, wawe ni wawili tu mathalan, hapana nusu tena kwa ukhtun shakika, bali hapo pana waswaba, na huo utakuwa ni asabatu bil khairi, kama utakavyokuja kuona huko mbele insha Allah. Nafahamiana vizuri eh? Mithaluhu, mfano wake juu ya kurithi ukhtun shakika fungu la nusu, an yamuta shakhsun, ni kufa mtu. An yamuta shakhsun, ni kufa mtu. An ukhtihi shakika, na akamwacha dada yake baba mmoja mama mmoja, wa zaujatihi, na mke wake, wa akhihi, na kaka yake, min abihi, wa baba yake, yani kaka wa baba mmoja. Sikiliza vizuri mfano. Mfano wa kurithi ukhtun shakika fungu la nusu ni kufa mtu akamwacha dada yake baba mmoja mama mmoja, na akamwacha mke wake, kwa maana aliyekufa alikuwa ni mwanamme huyo, akamwacha dada yake baba mmoja mama mmoja, lakini vile vile akamwacha mke wake mmoja tu, wa akhihi min abihi, na akamwacha ndugu yake mwanamme lakini wa baba mmoja. Kafa mtu kaacha dada yake baba mmoja mama mmoja, akamwacha na mke wake, lakini akamwacha na ndugu yake ima kaka yake wa baba mmoja. Mefahamiana vizuri? Kwa sura kama hii, falishakikati nisfu, ukhtun shakika atapata nusu, njia itakuwa ni nyeupe. Walizaujati rubu, na yule mke Atapata robo kwa sababu hapana mtoto wala mjukuu wa yule mayiti. Walil akhi min al abi, na yule kaka wa kwa baba mmoja, albaqi, yeye atachukua kilichobakia. Kwa hiyo kwa sura hii, wakati tunayo nusu na tunayo rubu, aslul masala itakuwa ni ngapi? Aslul masala itakuwa ni nini? Ni nne, ni tadakhul. Tuko pamoja hapo eh? Nusu ya nne ni ngapi? Mbili. Robo ya nne ni ngapi? Ni ngapi hizo? Tatu. Imebakia moja, hiyo itakuwa ni ya asaba huyo kaka wa baba mmoja. Walil akhi min al abi, na kaka wa kwa baba mmoja, albaqi, yeye atakuwa ana nini? Ana kilichobakia. Aina dalil, dalili iko wapi? Tunasema wadalilu irthi al-ukhti nisfa, na dalili ya kurithi ukhtu shaqiqa fungu la nusu, qaulullahi ta'ala, ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu, inimruun, ikiwa mtu halaka amekufa, laisa lahu waladun, hana yeye mtoto wala mjukuu atokanaye na mtoto wake mwanamme. Inimruun, ikiwa mtu halaka amekufa, laisa lahu waladun, hana yeye mtoto wala mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamme. Lakini kwa bahati nzuri, walahu ukhtun, anaye yeye dada wa baba mmoja mama mmoja. Walahu ukhtun, na anaye yeye dada wa baba mmoja mama mmoja. Tumesema madada wa baba mmoja mama mmoja au kwa baba mmoja wametajwa kwenye aya 176 ambayo ni ya mwisho wa suratu An-Nisa'i. Falaha nisfu ma taraka, dada huyo wa baba mmoja mama mmoja atakuwa anayo nusu ya kile alichokiacha kaka yake yule wa baba mmoja mama mmoja. Mfahamiana vizuri. Hiyo ilikuwa ndiyo nafsu dalil ala ma dhakarnahu min irthi al-ukhti ash-shaqiqati an-nisfa fardhan. Inimruun, ikiwa mtu halaka amekufa, laisa lahu waladun, hana yeye mtoto wala mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamme, walahu ukhtun, na ana yeye dada wa baba mmoja mama mmoja, falaha nisfu ma taraka, anayo yeye nusu ya kile alichokiacha kakake huyo wa baba mmoja mama mmoja. Na tulipokuwa tunasoma ayatul mawarithi tulisisitiza sana kwamba zihifadhiwe aya zile, kwa sababu ndizo zinazo mrejesho wa hukumu na nguzo za mirathi. Na tukasema kwamba mwenye kuzihifadhi na kuzifahamu vizuri maana yake, basi itakuwa kwa kiasi kadha imefanya wepesi kwake yeye kujua fungu la kila mrathi katika wale warathi wenye kurithi kwa mafungu ambao tumesema ni 12. Mfahamiana vizuri hapo. Kwa hiyo kwa muhtasari wa darasa letu la leo tutaweka hapo, na inshallah tutakuja kumalizia kwenye mtu wa tano katika watano wenye kurithi fungu la nusu, ili tuone atakuwa ni nani huyo na kwa sharti gani ataweza kurithi fungu hilo la nusu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.